Isaka ni nani?
Ni mimi.
Haya, mikono juu. Haleluya. Wakati niko naona jina limeandikwa Isaka, liko napita, liko napita, liko napita. Bali hili jina la Isaka, niko naona nyuma ya Isaka, ninaona vyeti. Vyeti. Na hivi vyeti ni vya mtu ambaye anaitwa Isaka. Bali hivi vyeti ni mtu ambaye aliyekaa katika shule na kusoma ili profesa. Profesa ni nini? Profesa ni nini? Mwalimu, si ndio? Mwalimu. Wewe umesomea walimu?
Ndio.
Usishike mic, weka tu hivi. Wewe umesomea walimu?
Ndio.
Kumekucha. Aha. Makofi ya juu twende kina mama. Aha. Ninaviona vimefungwa na kamba nyekundu. Maana yake ni kwamba wewe huwezi kupata ajira hata hivi kuja kwako. Lengo lako ulitaka uonane na nabii asaidie maisha yako ili uweze kuajiriwa.
Ni kweli.
Can I prophesy here? Nitabiri niache. Ukisikia redioni wanasema msikilizaji, uambie wanaosema kisabengo mtaani, sema baba yetu anaga hiyo tabia. Haleluya. Mimi naachaje kutabiri kwa simu yangu, naanza kutabiri kwa simu ya radio. Kwa sababu anasema anapanga watu waseme hello, tulikwe. Mimi sina hivyo. Mungu kama ananipa yako, ananipa. Haleluya. Bwana ameniambia ufunge na kuomba. Hiyo kamba leo kisha unapokanyaga mafuta, hiyo kamba inakatika.
Amina.
Mwaka utakaoanza hautamalizika, utapata ajira.
Amina.
Aha. Unasikiza? Unasikiza Isaka?
Nakusikia.
Unanipenda?
Nakupenda.
Kabisa.
Kabisa.
Kaya ya. Alafu sikuoni Iringa. Naona ajira inatokea Dar es Salaam.
Amina.
Kuna kitu. Kuna kitu. Ulia mamangu. Usikasirikie ma security wangu nitakuacha. Haleluya. So ukidharau security wangu, umenidharau mimi. Bwana asifiwe sana. Kama unataka uniheshimu mimi, heshimu wanaonilinda. Isingekuwa wao ungenitoa ngeo na hiyo mapepo ya kwenu. Unakuja na mizimu 85. Ukifika tu paka kama robot. Wao wasingelikuwepo mimi ningekuwa wapi wewe? Na uwe mbamba nilio nao, si ungekuwa niweka chini wewe. Toka. Hebu mtazame jirani yako. Mwambie toka. Ila usitoke kanisani, atoke kanisani akae humo. Mama habari?
Salama.
Pole.
Asante.
Wakati niko naongea na wewe, wakati niko naongea na huyu Bwana Isaka, niko naona namba 9 kwenye uso wako. Ndani ya maisha yako kuna roho ya mauti. Na hii roho ya mauti imekufuata. Na hii roho ya mauti imeshakula watoto wa tumboni mwako. Hata hivi niko naongea, ninaona tarehe 9 Januari wanatoa jeneza ndani, watu wanakulia. Na aliyefanya haya ni mtu ambaye amekupa hela, amesema hii hela iwe mtaji, bali amekubadilisha wewe na hela, amechukua nafsi yako. Kuna mtu amekupatia hela?
Ndiyo.
Ninaona unasononeka, na kusononeka unakosononeka Ninaona machozi navuja kwa sababu kuna mtoto wa kike ulimpeleka hospitali ya aina yote, bali hakuna magonjwa yaliyoonekana.
Sawa.
Bali kinachoendelea, huyu mtoto shetani alimbeba. Na hapa hivi niko naongea, huyu mtoto wako amefariki.
Ndio.
Zuza bahanda la lebosha la bahaya. Zuza bahanda la lebosha la bahaya. Ninaona majina mawili. Felista, Teresia. Nina kina nani hawa?
Ni watoto wangu.
Kumekucha. Namna hiyo. Sasa mama, huyu mtoto mmoja wa kike namuona nafsi yake Mafinga, na huyu mtoto amefariki.
Ndio, amekufa Teresia.
Kumekucha. Sasa mama, hapa ulipo ninaona shetani anahitaji kukuharibu maisha yako na ameshajaribu. Hebu sogea. Hebu sogea.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako
Makome yako itakuwa ya shaba, na ndivyo kadri ya siku zako zitakavyokuwa na nguvu.
na nguvu.
Pokea nguvu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Mama, ili uelewe haya niko naongea, ninaona msalaba umeandikwa RIP, RIP Rose. Rose ni nani? Ninachoongea saa hii ni siku 9 kabla. Baada ya hii ibada usifanye action ya aina yoyote. Hata kama security wanakuzuia, waambie jamani, lala hata pale kwenye mlango pale, useme baba usitokee hapo. Ni bahati mbaya nikitoka tu hujaniona baba. Watoto watalia. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amina. Duniani kama mbinguni, amen. Hakuna mwingine kama wewe, amina. Siyabonga, siyabonga. Wewe ni mume wa wajane, amina. Oh, siyabonga, siyabonga, amen. Hakuna mwingine kama wewe, amina. Mama sikiliza, wakati niko naimba huu wimbo, Bwana yuko ananiambia kitakachokuua usingizini ni magonjwa ya presha. Hata hivi ulivyo, kinachokusumbua sana presha. Mike iko wapi? Mama, hivi niko naongea na wewe, shetani amekuwekea magonjwa ya presha, na hiyo presha Bwana ameniambia ni kansa iko kifo saa hii, kwa sababu aliyekupa hela akuanziaka tu kukupa hela, kuna vitu alivyovifanya ndani ya maisha yako. Ndiyo maana leo wewe unahangaika. Mungu ameniambia nikusaidie leo. Sabukola le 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 awe tule sabukola le le eh. Weka mikono yako hivi. Iya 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 awe lesa bukatampe ya ulonga bya ntumbo elesa wapombu kikubana nanyi mkobu wa Yesu bule shimankinda. E Yesu.
Yesu. Bwana Jesus. Weka mikono yako yote miwili juu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuhitaji ndani ya maisha yangu. Uyaponye maisha yangu, uyakarabati maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, saa hii kazi yako isimame ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama unisikilize. Baada ya hii ibada saa hii, hebu nisomee kitabu cha Isaya. Isaya 10:27. Jesus. Terabosha la bahaya. Zuza bahanda la lebosha la bahaya. Mama, niko napata taarifa tofauti tofauti na wewe. Isaya 10 ule mlango wake 27. Kuna kitu Bwana yuko ananiambia. Kuna siku ulikuwa ukitembea, baada ya kuwa unatembea ulijikwaa mguu wa kushoto ukaanguka. Na baada ya kuanguka una maumivu upande wa mguu wa kushoto na mguu wa kulia mpaka leo. Mike,
Nasema zaidi ni mguu wa kushoto unayenisumbua na mkono wa kushoto.
nimesemaje? Binti wewe uliyepo pale simama. Wewe uliyebeba mtoto simama. Wa kwanza wa pili simama. Jesus. Weka mikono yako ili sema, Yesu, ninakataa kuonelewa leo.
Yesu, ninakataa kuelewa, ninakataa
Ninakataa mateso leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu wa Elisha, leo Mungu wa YANICK, sema na maisha yangu kuanzia sasa, ponya maisha yangu kwa jina la Yesu.
leo. Mungu wa YANICK, kuanzia ponya kwa jina la Yesu.
Uko unalia ndani ya moyo, unasema Mungu, naomba unione pia, naomba unisaidie pia, kwa sababu sioni mbele yangu kuna nini, wala nyuma yangu kuna nini. Kuna mtu unayempenda ndani ya moyo, mtu unayempenda ndani ya moyo wako, bali niko naona taarifa Mafinga, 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 Mafinga. Ni kitu gani? Ni kitu gani?
Mume wangu yupo Mafinga.
Mume wako yuko Mafinga, ila huyu mwanaume ukimwambia nataka nije na mimi tuishi wote Mafinga, anakataa. Bwana yuko ananiambia anahitaji kuyabadilisha maisha yako. Jinsi unavyolia ndani ya nafsi saa hii ndivyo anavyokarabati maisha yako. Weka mikono juu, nyang'anya yule mtoto haraka. Zuza bahanda la lebosha la bahaya. Weka mkono wako mmoja wa kushoto, weka hivi. Sema, Yesu, leo badilisha maisha yangu, unionekanie, unionekanie na mimi, unipiganie na mimi, unitetee na mimi, kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa kunyanyasika. Jioni ya leo, mateso kwangu basi, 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 basi. Ewe mateso, zuza bahanda la lebosha la bahaya. Tatu, hiyo roho ya kukataliwa walioweka inamwachia huyu binti. Roho ya mauti walioweka inamwachia huyu mama. Moja, pili, saa hii nguvu ya Mungu ianze kusimama.
Jesus. Moja. Ona hiyo nguvu jinsi inavyomvaa. Aya, mwachie. Mwachie. Achia hiyo ndoa haraka. Aliyechukua ndoa, toka. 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 Jesus. Zuza bahanda na rebosha bahaya. Terabosha bahaya. Deception, deception. Maana yake kuna nguvu ya uharibifu inataka kuingia kwako. Na hii nguvu ya uharibifu iko inaingia, utaachwa kisirisiri bila kuweza kufahamu. Hata hivi niko naongea, Bwana iko ananiambia, weka mikono yako juu. Funga macho yako. Dakika 5 ni nyingi. Kuna nguvu inaanza kuingia sasa hivi. Hiyo nguvu ndio inayofufua vilivyokufa ndani yako. Mimi nahesabu hadi 5. Kuna nguvu iko inaingia sasa hivi kuanzia utosi wako hadi unyayo. Jesus. Rosipika kanta. 1, 2, 3, 4, 5. Wewe wameiba kitovu cha mtoto wako. Na baada ya kuiba kitovu cha mtoto wako, hata maisha yako pia wameiharibu.
Ndiyo, kwa kweli ameharibu.
Nitabiri ama niache? Nataka nikuulize, nitabiri niache? Zuza bahanda na ribosha na bahaya. Wakati huu Yesu.
Wakati amepotelewa kitovu huyu, ilifika usiku kama saa 4, moyo wangu ukawa unaniambia angalia, unaniambia angalia kitovu cha mwanao sehemu uliyohifadhi.
Njoo mama, njoo na Biblia yako, njoo.
Kiukweli sinaga desturi, nikasema nimekihifadhi hapa. Nikaingia kukiangalia. Wakati nakitafuta kile kitovu sikukiona cha mtoto. Nikatafuta nyumba nzima na niliweka sehemu ambayo ni ya watu kiasi kwamba siwezi kupoteza.
Nisomee, subiri. Nisomee kitabu cha Isaya 30, Isaya 10:27. Aya, nitoe kwanza ndoa ya huyu binti. Aya, huyu mwanaume leo arejee. Aya, sahihi. Popote ulipo. Aya, mwachie binti huyo. Binti huyo afunguliwe leo. Ninaifungua ndoa yake. Malaika wameshamgusa. Weko na mtengeneza saa hii. Subiri muone kinachotokea. Baada ya dakika chache kuna kitu kinachotokea. Simama wewe. Wakati namgusa huyu, ninaona karatasi inakuja hivi, inapita pum pum. Naona waganga wa kienyeji watatu wameshika hiyo karatasi. Wameandika ombeni, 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 ombeni. Ombeni ni nani?
Ni mimi.
Kumekucha. Nataka makofi yako ikiwa madogo mimi naacha. Wewe ndiye Ombeni.
Ndio.
Kwani mmezaliwa wangapi?
Wa kwanza. Ila kuna wengine tupo wanne.
Kwani mko wangapi? Mko wanne.
Ndio.
Nyinyi mko wanne.
Ndio. Kwa babangu niko peke yangu.
Kwa baba yako uko peke yako.
Ndio.
Ila kwa mama wewe ni mzaliwa wa tatu.
Wa kwanza. Ila kuna wengine walikufa.
Kuna wengine walikufa. Kumekucha. Kumekucha. Weka mikono juu mbele. Zuza bahanda la nibosha la bahaya. Hebu nisomee hiyo andiko.
Isaya 10 mstari wa 27, Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nira inaharibiwa. Wangapi wako tayari nira kuharibiwa? Wangapi wako tayari nira yao iharibiwe? Kama uko hapo unatamani nira yako kuharibika, sema fire! Fire!
Baba.
Ndio.
Kwa mama mimi naona namba 3.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa 3.
Wengine walitangulia.
Wote wamekufa. Kilichofanya ndugu zako wafe, sawa?
Ndio.
Hicho hicho ndicho kilichokamata maisha yako wewe. Ombeni. Hapa ulipo unatamani na wewe uwe na familia.
Ndio.
Maombi yako unatamani upate mume wa kukuoa.
Ndio.
Ila kila mwanaume anayekuja kukuchumbia anakuacha.
Kweli.